Nilipopata taarifa hizi, nimemwagiza leo msajili awaandikie barua vyama viwili vya ngumi, TPBO na PST. Vyama hivi viwili ndio viongozi wakubwa wa fujo. Na nasema kwa sababu nimepewa hizo taarifa. Ni makampuni ya boxing, TPBO na mwenzake mwingine PST. Na wana bahati sana kwamba wanabeba wana masumbi wengi ambao hawajui ubatili wanaofanya. Ama sivyo leo tulikuwa tunawafungia kabisa wasijihusishe na michezo hapa nchini. Lakini nimesema wapeni onyo la mwisho. Na mimi namuelekeza msajili, akiona chochote kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, wakiendelea na upuzi kuongea kama ni mababe katika nchi hii, mimi nakupa ruhusa wafute. Kama wana ubavu waende mahakamani. Tutakaa mahakamani hata miaka 50, sisi ni serikali. Hatuwezi kuendelea mchezo namna hiyo. Mnachezea watoto wa watu, mnawaibia pesa, mnawaumiza, na wengi wanagonga gongwa vichwa, wanakuja kwa matahira hapa, hawajapata pesa yoyote. Tunataka kuingilia kati, mnachochea vurugu katika mchezo wa boxing. Boxing, Mungu ametupa kipaji wa Tanzania. Nimeona katika kipindi kifupi tu tumepata mataji mengi sana. Tuna vipaji vikubwa nchi hii, lakini hatuwezi kuruhusu watu wachache watuchezee. Nimemwagiza tena msajili. Nimesikia kwamba hata vyombo vile vya ratings, vya recordings, ratings za dunia vimeelezwa kwamba haya matokeo yanayotolewa sio sahihi, ila sisi ndio tuko sahihi. Wewe ni nani? Kwa hiyo nimemwagiza msajili awasiliane na asasi zote za kimataifa za kurekodi na kurate, ikiwemo BoxRec, kuwa sisi ni serikali na hakuna chombo kingine kiko juu ya serikali. Nataka kupata taarifa hiyo kesho, wamejibu nini, nichukue sheria stahiki. Kwa sababu ama sivyo mimi nitavifutilia mbali vyombo. Wewe utasema mimi nimesajiliwa na BRELA. BRELA nini? Babako mdogo ni chombo cha serikali kile. Kwa kweli nimekasirika sana. Kama boxing ni ubabe, kafanye huko nyumbani kwako, lakini sio katika mambo ya serikali. Kwa hiyo msajili, tafadhali, nataka kujua hizo taasisi za kimataifa zimesema nini. Nataka rating zote zirudi, rekodi zote zirudi kama vilivyokuwa, ambao ni official, au wengine waliopeleka ni ya kwao, na si ajabu ndio mwisho wa kuweza kufanya kazi hapa nchini. Tumetoa onyo wasirudie tena kuichezea serikali. Tunaponyosha mambo, wao wanataka yabakie vile vile, wakati hii tasnia imejaza vijana wengi wenye matumaini ya kufanya vizuri. Hilo mimi siwezi kukubali.